Na katika tamthilia ya Evermore kuna mambo mengi ambayo yametokea magumu sana kwa upande wa Emir, lakini pia kwa upande wa familia ya Boran kwa ujumla. Tunaona kwa upande wa Fikret pamoja na mke wake, wao bado swala lao lile la talaka bado amelishikilia Fikret, hataki kabisa kusikia ushauri wowote kutoka kwa mtu yoyote. Hata mama yake ambaye ni Esma Sultani hapo alipojaribu kumshauri aachane na hilo swala la talaka, lakini Fikret ameshikilia swala lile na kusema yeye hataki tena kuendelea kuishi na Ipek, anataka apewe talaka ili maisha yake yaende kuwa vizuri. Lakini tunavyojua ni kwamba upande wa Fikret yule Esra amekwisha kumkubalia na yuko tayari kuishi naye kama mke na mume. Kwa hiyo jambo lile limemfanya Fikret achanganyikiwe kabisa, asisikilize maneno ya mtu yoyote wala kuelewa chochote ambacho anaambiwa. Kwa upande wa Murat, yeye na Bade naona mambo na yeye yanazidi kuwa mazuri, hamna kinachoharibika. Lakini kwa upande wa Osman, swala lao la ndoa liko mbioni, wanakwenda kufunga ndoa muda mfupi ujao, wanaenda kuwa mke na mume halali kwa kufunga ndoa kabisa. Lakini kwa upande wa Esma Sultani na yeye pamoja na mpenzi wake ambaye ni Garib Bey, mambo bado hayajaharibika, kila kitu kinaenda kama kilivyokuwa kimepangwa. Kwa hiyo wao hakuna kibaya chochote ambacho kinaendelea kutokea, pamoja na kwamba watoto wao walikuwa hawataki kuona kitu hicho kinaendelea, lakini wao ni watu wazima, hawawezi kupangiwa kila kitu na mtu. Kwa hiyo moja kwa moja maisha yao yanakwenda hivyo hivyo. Kwa upande wa Sureya pamoja na Faruku, na yeye mambo yao hayajaharibika. Lakini kwa upande wa Adem na Dilara, wao tunaona leo Dilara anamwambia Adem anataka talaka kwa sababu Adem amekuwa ni mtu wa ovyo sana, amemharibia maisha yake na anaonekana hampendi kabisa. Kila anapokutana naye anazidi kukorofishana naye. Lakini kwa upande wa Begum leo tuna jambo moja zito sana ambalo limetokea. Ni huzuni kwa sababu Begum amepoteza maisha. Chan amelia sana. Lakini pia kwa upande wa Emir ni mtoto mdogo sana, bado alikuwa anahitaji malezi ya mama na baba, lakini mwisho wa siku mama yake amekwisha kutangulia mbele za haki. Kwa hiyo Emir amehamia katika nyumba hii ya Esma Sultani. Na kwa upande wa Ipek tunaona leo anamtuhumu Esma Sultani na kusema kwamba Esma Sultani anamfuatilia Sureya na anampelekea picha ambazo alikuwa amezipiga, na picha hizo ambazo alikuwa anazipiga ni kweli ilikuwa ni kipindi kile ambapo walikuwa hawapatani. Kwa hiyo jambo hilo limetokea kama hivyo. Tamthilia hii ina mambo mengi sana ya kujifunza, tuendelee kuifuatilia, tutakwenda kujifunza mengi sana.